Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Bishop Anthony Michael Assenga. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Kumbuka, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia. Neno la Mungu litakuongeza ufahamu na maarifa. Neno la Mungu litabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Usiache kusikiliza mafundisho haya kila itwapo leo. Karibu sana na Mungu akubariki.
Haleluya. Basi nikuombe ukae. Mwambie jirani yako, mchungaji amefurahi kukuona. Lakini anasikitika leo watu sio kawaida. Watu wakisikiaga maombi sijui kwa nini jamani. Alafu kama una sababu yoyote iliyokufanya usifunge, kwani ndio usije kanisani? Eti jamani. Haleluya. Basi tunambariki Bwana kwa siku nyingine ya baraka sana ambayo Mungu wetu ametupa ili tuweze kujifunza na hatimaye twende tukapeleke mahitaji yetu kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua tunaposema tuombe, kuna sintofahamu katika ulimwengu wa roho. Mungu ameonyesha. Usipuuze. Amen. Amen. Unajua kwa nini watu wanapuuza? Ni kwa sababu tunapotangaza hivyo alafu Mungu akapangua yale ambayo ilikuwa yatokee, basi watu wamechukulia kama alisema tu. Ya Bwana libarikiwe sana. Lakini ukijaribu kufuatilia unaweza kukuta wewe ulidhani labda utaona jambo kubwa, na lingekuwa kubwa kama usingeomba. Lakini ukaona kama kadogo, ila kwa sababu yale maombi ndio maana kamekuwa kadogo. Amen. Ila kiukweli kama nilivyokuwa nimetangaza siku ile, niliona sintofahamu nyingi katika ulimwengu wa roho, na bado tuendelee kuvipiga vita hivi katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Na kwa sababu hiyo na mimi Mungu akawa amenipa somo ambalo naamini kama utanifuatilia vizuri itakusaidia sana, sababu hata mimi mwenyewe nimeona faida yake. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukaandika umuhimu wa kuanza siku pamoja na Bwana. Umuhimu wa kuanza siku pamoja na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tujue, hii ndio pointi ambayo naileta kwako. Inawezekana wengi walikuwa wajui, hata kama walikuwa wanajua basi kwa namna fulani au kwa sehemu fulani, lakini nikuambie kwamba kila siku huwa hiyo, kila siku huendeshwa kwa kutegemea maelekezo katika ulimwengu wa roho. Kila siku itwapo leo, katika maisha yako ya kila siku, yale yote yanayotokea kwako na yatakayofanyika kwako yanatokana na maelekezo ambayo hiyo siku ilipewa katika ulimwengu wa roho. Hujanielewa? Nasema hivi, kila siku iitwapo leo, huwa inafanya majukumu au inatekeleza mambo yake katika maisha yako wewe kulingana na vile hiyo siku ilivyoelekezwa katika ulimwengu wa roho. Sasa inategemea aliyeielekeza hiyo siku ni nani? Ni wewe au ni mtu mwingine? Ni wewe au ni adui yako? Lakini lazima yatakayofanyika kuna maelekezo ambayo yameelekezwa katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kila asubuhi au kila siku mpya inapoanza lazima iwe imebeba mapendekezo ya mtu, maneno ya kinabii ya mtu, au amri ambayo hiyo siku imeamriwa. Nirudie, kila siku mpya inapoanza huwa imebeba maelekezo, imebeba maneno ya kinabii, imebeba amri. Wenzetu wanasema declaration, decree. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo siku huwa inabeba vile hivyo vitu vitatu: mapendekezo ya mtu mwenyewe, amri atakayokuwa ameitoa kwa hiyo siku, na kwa maneno ya kinabii atakayokuwa amejitamkia kwa siku hiyo. Kuna mtu mpaka hapo hajanielewa? Kuna mtu hajanielewa? Kama umenielewa sema amina. Yaani nasema tena hivi, siku yako wewe inategemea mapendekezo yako, kwamba hii siku nataka iwe hivi iwe vile. Jina la Bwana libarikiwe. Iwe hivi iwe vile, mapendekezo yako. Alafu maneno uliyoyatamka kwa imani, yani maneno ya kinabii tunaita, yani maneno unayotamka kwa imani tunaita maneno ya kinabii, yani unajitamkia. Amen. Lakini pia hiyo siku inabeba amri ulizoamuru wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani naenda polepole ili mwanangu nielewe. Yaani ili somo ukilielewa umetoboa. Usipo ipangia sheria, usipoipa mapendekezo siku yako iweje, na kuipa sheria kwamba wewe lazima ukubaliane na mimi hili na hili na hili, lazima ufanye hiki na hiki na hiki, lazima usifanye hiki wala usiruhusu hiki. Usipotamka wewe, usipoamuru wewe, usipojitabiria wewe, basi utatabiriwa na watu wengine. Sasa huyo atakaye kutabiria kwa vyovyote lazima awe ni adui yako. Ukitabiriwa mambo mazuri, maana yake ni mimi baba yako mchungaji na ndugu yako katika Kristo. Anaposema siku ya leo kwangu iwe ni siku ya amani pamoja na ndugu zangu wa mji wa makimbilio, tayari amekutamkia na wewe. Siku hii ya leo iwe kwangu ya furaha na ya baraka pamoja na ndugu zangu wa mji wa makimbilio, pamoja na familia yangu, pamoja na watoto wangu, pamoja na wazazi wangu. Unaiamuru hiyo siku iwe hivyo. Unanielewa? Sasa usipokuwa unaishi katika mfumo huo, basi kuna watu wanatamka. Na watu wanatamka. Kwani watu si wanakuona? Maisha unayoenda nayo si wanakuona? Kile unachokikusudia, kile unachokifanya si wanaona? Ndio maana mara nyingi sana wanangu, usipende sana kuongea mambo ambayo, yani usipende sana kutoa siri za mipango yako. Watu waone tu umefikia mahali fulani, lakini usizungumze kwa watu mipango yako, kwa sababu huna uhakika sana huyo mtu unayemzungumzia hiyo mipango kwamba wewe anakupenda kwa kiasi gani. Maana yake yeye ataenda kutamka kinyume na hiyo mipango yako. Mapema tu asubuhi, usiku wa manane, yeye atamka usiku wa manane, atasema yule na asifanikiwe, akifanikiwa ataniringia sana yule na yani akiingia tu kutenda hilo analotaka kutenda na lisiwe. Manake anaiamuru ile siku yako ifanye kama anavyotaka wewe, wala sio kama unavyotaka wewe. Sasa ona hasara ilivyo kwa mtu asiyetaka kuiamuru siku yake na kuipangia sheria siku yake. Jambo Bwana libarikiwe. Watakupangia wengine. Haleluya. Unaamka asubuhi, yaani unaamka asubuhi ulikuwa na hali yako nzuri tu, afya yako nzuri tu, ikafika saa 2 ukaanza kujikuta umenyong'onyea, au ukajikuta kabisa yani una hamu ya kufanya kazi, ukajikuta kabisa yani leo sijisikii kwenda ibadani, leo sijisikii. Hiyo haiji from nowhere. Hayo mambo hayatokei from nowhere. Ni watu wamekupangia ratiba ya siku yako iweje, kwa sababu wewe ulishindwa kujipangia. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakipanga watafanikiwa tu, kwa sababu wewe ulipo, yani usingizi ulivyo kutoka kwenye usiku wa manane, ulichokifanya wewe badala ya kuipangia hiyo siku yako kwamba iweje, wewe ulichukua simu ukaanza kucheza na simu, afu matokeo yake yakaanza kutokea madudu kwenye hiyo simu, afu matokeo yake ukaanza hiyo siku na madudu kichwani kwako yale uliyaona kwenye simu. Yani the whole day itakuwa sio siku ya baraka kwako hata kidogo. Haujaanza hiyo siku vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Unaamka asubuhi, badala ya kuipangia ratiba hiyo siku yako iweje, ukitoka kwenda kuoga, sijui kupiga mswaki, sijui kuna nini, unasimama kwenye kioo unaanza kujiangalia chini mpaka juu. Yaani badala ujitamkie maneno, badala upange siku yako itakuwaje, unaanza kujiangalia wewe ulivyo, afu ukaanza kujisifia mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani wana wa Mungu, nataka nikwambie hivi, wapi tunapofeli? Na ni vitu vidogo vya kawaida sana vinatufelisha. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza haya maneno. Ayubu 38 mstari wa 12 na 13. Ayubu 38 12 na 13. Biblia inasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Je, narudia, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Anasema umeyajulisha mapambazuko mahali pake. Umepata kitu hapo? Maana yake anakuuliza, ulivyoamka asubuhi, uliamuru hiyo siku yako iweje? Uliipangia ratiba? Uliambia unavyotaka iwe? Kwamba umeijulisha hiyo siku mapambazuko yako mahali pake. Yaani umeielekeza hiyo siku mapambazuko yako, yani mapenzi yako na makusudi yako na malengo yako yakae kaeje kwa hiyo siku. 13 anasema yapate kuishika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe wakawa mbali nayo. Yaani utakapokuwa umeitamkia na kuipangia hiyo siku yako unavyotaka iwe, manake kuna watu walishaamkaga saa usiku wa manane, walishatamka ubaya wa kila namna kwako, walishakunyea katika ulimwengu wa roho, walishatamka mabaya ya kupate, walishakutamkia magonjwa, nguvu za giza zilishakupaka, yani ulishaondolewa kibali hivyo. Lakini Biblia inasema utakapokuwa umeamka na ukaiamuru asubuhi yako, manake unakunguta. Unasikia anaposema yapate kushika misho, waovu wakungutwe wakawe mbali. Yaani unapoipangia ile siku, wewe sasa ndio unasimama kwenye nafasi yako. Unapangilia siku, unaamuru siku, unaitamkia kinabii. Maanake unakunguta yale yote ambayo maadui zako waliyatamka usiku wa manane, wachawi waliokuja wakakupaka masizi usiku wa manane, wale wote waliokuja wakafanya uharibifu wote katika ulimwengu wa roho usiku wa manane. Wewe unajikunguta. Yaani unapofanya yale unajikunguta na hizo laana na hiyo mikosi na hizo nuksi, unajikunguta, unajisafisha. Alafu unaanza kujipendekezea wewe ya kwako. Kwa neno hili linatuthibitishia kwamba hivi, ukubali ukatae, kabla hujaamka asubuhi ukatoka kitandani ukaendelea na shughuli zako, kuna watu walishakutamkia mabaya katika ulimwengu wa roho. Kuna mapepo walishakutamkia mabaya katika ulimwengu wa roho. Kuna mizimu ilishakutembelea usiku, mizimu ya babu zako na bibi zako walishakutembelea usiku katika ulimwengu wa roho na kuyaweka ile mipango yao waliokuwa nayo miaka nenda rudi kwako. Usipojikung'uta mwanangu, sikiliza nikwambie, usipoyakunguta hayo yote ambayo ulitamkiwa au yalifanyika katika ulimwengu wa roho, umeisha. Hiyo siku kwako ni hasara. Amen. Kwa sababu kila siku itwapo leo ni siku ya wewe kukufikisha kwenye ndoto yako, kukufikisha kwenye hatima yako. Yaani kila siku manake ni hatua nyingine ya kuelekea kwenye kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kusudi lako mwenyewe kwenye maisha yako ni hatua nyingine. Yaani kila siku ni hatua nyingine. Kwa hiyo usipoipangia ratiba hiyo siku, maanake hiyo siku kwako imekuwa ni hasara. Umenielewa vizuri? Hujanielewa. Hiyo amina kwa ile hainyoshi kama umenielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tamka mwanangu, tamka. Yaani hii inamaanisha kwamba kila siku ni lazima kuamuru kwa kuweka kwenye makusudi, yani kuamuru kwa kuweka makusudi ya Mungu mbele yako. Mungu, neno lako linasema unaniwazia mema. Mimi mtoto wako unaniwazia mema. Na kwa kuwa unaniwazia mema, hii siku ya leo naiambia hivi, hii ni kubali chochote nitakachokifanya kwa ajili ya utukufu wako Mungu, hii ni kubali, isiwe na nguvu yoyote ya kunipinga wala kunikatalia. Hii siku ya leo ninaamuru watu kutoka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi waje kama wewe ni mfanya biashara, waje wanibariki kwenye biashara yangu. Watakapofika kwenye biashara yangu wakute bidhaa zangu zinawaka, zinang'aa kama vile zimetoka kiwandani leo. Safisha macho yao katika ulimwengu wa roho, waione kazi ninayoifanya mimi kuwa ya thamani. Iambie wewe sikusikiliza na kuagiza watu wenye mamlaka zao, watu wenye heshima zao, watu wakubwa, Ninakuagiza uwaambie hivi, wanitamkie mema popote wanapokuwepo, wazungumze habari zangu zilizokuwa njema kwa watu, ili nipate kibali kwa watu. Hiyo ni wewe unapanga. Unajua unapo hivi, kuna mtu anaamkaga hajui kwamba siku hii nitafanyaje. Kuna mtu anaamkaga tu alafu hajui kabisa. Hata kama huna kazi huna, lakini unajua kabisa, hata kama ni mama, kama ni mtoto, anajua leo nikiamka lazima nioshe vyombo, si ndio? Anajua lazima nitapika. Yaani ameshapanga kwenye kichwa chake, leo nitaanza na kusafi, kimaliza usafi nitafua, wakati napofua nichemshe, nibandike marage, wakati anachemka huku niendelee kufua, niendelee kunyosha, niendelee kufanya hivi. Yaani hayo yote umeyapanga kichwani kwako, si ndio? Kabla ya hayo mwanangu, nisikilize. Kabla hujayapanga hayo, panga kwanza yale ya muhimu katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu hayo mengine yote utakayoyafanya, kama ukuipangia hiyo siku ikutii, hiyo siku ikuinamie, hiyo siku ikukubali, unaweza ukaungua jikoni wakati unapika. Si unanielewa? Lakini kama ulishajitamkia ulinzi, ukajitamkia baraka, ukajitamkia malaika wa kuzingira, ukatamka Mungu nipe ufahamu, nipe maarifa siku ya leo, nifanye vitu vya kunipa faida mimi. Poshala katakapo parakata. Yaani kuna vitu ambavyo unalazimika uvifahamu mwanangu. Hakuna chochote kinachoendelea kwenye maisha yako ambacho hakijatengenezewa mfumo. Yaani wewe lazima uwe umetengenezea mfumo kwa mawazo yako. Unajua wakati mwingine wewe unaweza ukafikiri mimi mbona sija nini? Sijaamka, labda usijui upige magoti, sijui unataka upige magoti alafu uanze kupanga hayo. Sikiliza, hata unapokuwa unawaza, unaelewa vizuri? Ukiwaza positive, yani ukiwaza chanya, ndio mipango yako unavyoiamuru ulimwengu wa roho ufanye chanya ile uliyoiwaza. Ukiwaza negative, ukiwaza mambo hasi, ndio yani umeipangia hiyo hayo yatokee kwenye nini? Kwenye siku yako. Si unanielewa vizuri? Ukijipangia mambo ya hasara, yatakuwa kwako hasara. Amen. Wewe unawaza kwamba mi bwana leo mi sifanyi chochote, mi leo nalala tu. Tayari hayo ni mipango, na ulimwengu wa roho umeshachukua. Ile siku imeshadaka hayo mawazo yako. Hujaongea na mtu wala kinywa hujakipanua, lakini kwenye mawazo yako ndivyo ulivyokuwa unawaza. Ulimwengu wa roho maana yake unapenya kila mahali, unasikiliza mpaka unachokiwaza. Kama ulikuwa unajiwazia mambo maovu, basi siku hiyo uovu utakufuata kwa nguvu zote, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umepanga hiyo sheria. Si unanielewa vizuri? Unalala unawaza, mimi nikiamka kesho nitaenda kwa fulani, nikapepeta umbea pale, nikamweleza habari zile wewe unazijua zile. Tayari ulimwengu wa roho umeshadaka, na siku hiyo kwako itakuwa ni siku ya masengenyo tu. Haleluya. Maana yake hakuna chochote cha baraka kitakachoshuka kwako. Hujakipangilia wewe kitu cha baraka. Praise the name of the Lord. Lazima uhakikishe unatamka kwa jina la Yesu leo. Nasema sikiliza, nisikilize Ijumaa. Nisikilize Ijumaa. Hii wewe Ijumaa, tarehe ya leo ya 20 sijui na moja. Huu ni mwezi wa 11. Sikiliza, Mungu aliipanga hii siku kwa ajili yangu. Mimi ni mtoto wake. Kumbuka ameniambia hivi, mimi ananiwazia mema kila itwapo leo, na hata hii siku ya leo Mungu wangu ananiwazia mema. Sasa sikiliza shetani, nikwambie, chochote ulichokipanga kinyume na mimi hautofanikiwa. Ukiinuka tu kinyume na hii siku kuwa ya baraka kwangu, Bwana na akupige, Bwana na akukemee. Mimi nataka leo nitoke kwenye hatua moja kuielekea ndoto yangu kwa mafanikio, sio kwa maumivu ya moyo, wala sio kwa uchungu, wala sio kwa kulia. Hayo ni maneno unayatamka katika ulimwengu wa nini? Na hiyo siku lazima ikubali. Unaipangia amri. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya. Geuza makusudi ya shetani, geuza makusudi, yani kung'uta, kama Biblia Ayubu alivyosema, jikung'ute yale yote ambayo wao walikutamkia vibaya. Si unanielewa vizuri? Yaani iko hivi mwanangu, usipopinga kila kitu ambacho kimetamkwa kibaya juu yako, usipokipinga lazima kitokee. Lazima kitokee kwa sababu kimetamkwa, kimeagizwa. Na siku huwa inatekeleza maagizo yaliyopewa, haijalishi na wewe au na mtu mwingine au na shetani au na Mungu. Yaani yale yaliyotamkwa juu yako ndio yatakayotokea. Sasa kama kuna mabaya yaliyotamkwa, usipoyapinga lazima yakukute. Na Bwana libarikiwe. Ndio maana unatakiwa unapoamka una neno la Mungu ambalo linakutetea wewe kwa siku yako hiyo. Kwa mfano kuna Zaburi ya 119:62 anasema, katikati ya usiku nitaamka nikushukuru kwa sababu ya hukumu zako za haki. Nitaamka katikati ya usiku nikushukuru kwa sababu ya hukumu zako za haki. Maana yake ni nini? Maana yake unamwambia Mungu, Mungu sikiliza, mimi najua unachoniwazia mimi ni chema. Na mtu yoyote anayetaka kusimama kinyume na mimi akanitamkia mambo mabaya, kwa sababu wewe ni Mungu wa haki, hautomruhusu. Kwa hiyo mimi nitaamka usiku wa manane na kukushukuru Mungu kwa sababu najua wote watakaotamka maneno yaliyo kinyume na mimi hautayaruhusu, kwa sababu wewe ni Mungu wa haki. Si unanielewa vizuri? Nitaamka nikushukuru. Unamwambia Mungu ninakushukuru kwa sababu najua usiku huu mambo mengi yametamkwa, mapepo mengi yametembelea, yamepita kwenye anga hii. Kuna mambo mengi mengi kwenye ulimwengu wa mizimu yamepita. Lakini wewe Mungu wa haki ulisimama kunipigania. Kwa hiyo ninakushukuru kwa sababu hukumu zako ni za haki. Tayari umeshajikung'uta kama kuna jambo lolote lililofanyika vibaya. Iko hivi, pinga kila matamko mabaya juu yako, kwa sababu kwa kadri unavyobarikiwa, sikiliza nikwambie, na kufundisha haya mwanangu wa mji wa makimbilio, kwa sababu kila siku ya Mungu mimi ninavyoshuhudiwa. Kuna jambo moja nililiona katika ulimwengu wa roho leo. Acha nisili nani kwanza. Lakini kuna mtu, yani kuna mwanangu nimemuona katika ulimwengu wa roho anacheza, yani anacheza na hii neema. Yani ana. Sio kwamba labda kuna dhambi ameifanya, lakini anaikaribisha dhambi ya mawazo kwa viwango vikubwa. Anaikaribisha. Sasa kuna siku atafeli, kuna siku atashindwa. Asipopata neema, Mungu akamwambia kama asipokuwa yani asipogundua kujitamkia ulinzi, kujitamkia mema, kuna siku atashindwa na ataaibika. Jina Bwana libarikiwe. Mimi naendelea kumwombea, Mungu atasema naye. Pinga kila tamko. Yaani unavyofanikiwa, unapofanikiwa, unapobarikiwa ukaenda juu, ukaenda juu kwa namna yoyote ile, ukaenda juu, watu si wanakuona? Watu si wanakuona? Siku hizi baba yule, siku hizi na mkokoma, yani kwa suti ni mwenyewe. Siku hizi fulani hivi, mama yule siku hizi we pamba kwa kwenda mbele. Yani kadri unavyobarikiwa ndo gumzo za watu zinafanyaje? Yani ndo kunatokea gumzo. Mtu akienda juu, Kunatokea gumzo, yani watu wanamzungumzia. Si unanielewa? Sasa watu wanapomzungumzia, kinachofanyika ni nini? Katika yale zile gumzo kinachotokea ni nini? Target. Yaani sio ameshatamka. Na anatamka, unaweza kufikiri labda anakupenda, yuko upande wako, anakuwazia mema kwa sababu anatamka mazuri. Lakini ni gumzo ya kufanikiwa kwako. Lakini baada ya hizo gumzo kinachofuata ni target. Sio niseme nitumie lugha gani? Mawindo. Sikiliza. Labda mawindo inaweza ikaeleweka. Anawinda jinsi ya kukutoa kule ulikofanyaje? Anakutarget, yani akupatie mahali, akushushe. Sio unanielewa vizuri? Kwa hiyo kadri unavyokwenda juu ndio kadri gumzo zinaongezeka. Yaani mazungumzo kuhusu wewe kufanikiwa kwako kunaongezeka. Na kadri mazungumzo haya yanavyoongezeka, target, yani tuseme kwa lugha nyingine, maadui nao wanaongezeka. Unaelewa? Unakuwa target, yani unawindwa kama nini? Yaani kama vile sasa sungura amewekwa katikati ya wanyama wakali, amewekwa katikati ya mbwa mwitu na ni sungura amewekwa. Yaani manake kila anamtaimu, manake katika ule uzuri na utamu wa nyama yake simba anajua kabisa na fisi anajua sungura ni mtamu. Kwa hiyo anamtarget mpaka mkamate, mfanyaje? Amtafune. Kwa hiyo hata sisi wanadamu usipojitamkia, yani ukajiwekea ulinzi kulingana na vile Mungu anavyokupeleka, maana yake target ya shetani na yenyewe inakulenga. Target ya shetani na yenyewe inafanyaje? Inakulenga. Wewe unaweza ukaona unajisikia, yani unafurahi kwa sababu unafanikiwa, unaongezeka kwa viwango mbalimbali. Wewe unafurahi tu, lakini ukasahau kwamba nyuma yake kuna target. Kuna watu wanakupigia mahesabu. Kuna watu wanatamani ushuke, yani ushuke kama nazi iliyodondoka toka kwenye mti, upige chini pa. Sio, naelewa vizuri wanangu? Ukijisahau hiyo target itakulenga. Hao maadui watakukamata. Hao maadui watakuweza. Kwa hiyo usiku wa manane, amka, mshukuru Mungu, mwambie Mungu wenu Mungu mwenye haki. Ninakushukuru umenibariki. Ninakushukuru umenipa hiki, umenipa kile. Naomba hiki kitu ulichonipa kisinipe kiburi. Naomba hiki kitu ulichonipa nikutukuze siku zote. Naomba hiki kitu ulichonipa nifanye hivi, nifanye hivi. Mungu, maadui zangu wote watakaojisikia vibaya kwa sababu ya kufanikiwa kwangu wakafadhaishwe. Kwa sababu ni neno anasema wote watakaona hasira kwa watu wote watakaona hasira juu yako watafadhaishwa. Yaani yoyote atakayeona hasira kwa sababu ya kuinuliwa kwako afadhaishwe. Na hawezi kufadhaishwa kama wewe hujatamka. Lazima utengeneze mazingira katika ulimwengu wa roho kwa kutumia hilo neno. Leo sema kila atakayeona hasira juu yako. Unafikiri ataona hasira kama wewe hujaenda juu? Unafikiri huko chini atakuonea hasira? Unafikiri wewe ni wa hivyo hivyo atakuonea hasira? Anakuonea hasira kwa kufanikiwa kwako. Anakuonea hasira kwa sababu umeenda juu. Na unapoenda juu ndo anakutarget. Yaani ile target maana yake ndo hasira yenyewe, kwamba huyu mimi nikimpatia tu. Unanielewa vizuri mwanangu? Kwa hiyo lazima umwambie Mungu, ulisema kila atakayeona hasira juu yangu, najua Baba umenibariki, watu hawapendi. Najua Mungu umeniinua, watu hawapendi. Najua Mungu umenifanikisha hiki, watu hawapendi. Lakini ulisema utawafadhaisha na watakuwa si kitu tena, utawaangamiza. Naomba kwa jina la Yesu, hii siku ya leo Ijumaa ya tarehe 21, waangamie wote watakao kuwa wanajaribu kunifanyaje? Toshala baraka takaporoko tokopata. Lazima ufikie hatua hiyo. Otherwise Utafeli siku moja. Yaani utafeli siku moja. Lazima target zao zitakulenga. Sijui kama kuna mtu ananielewa Mungu wangu. Anasema katika kitabu cha Zaburi 5 mstari wa 3. Zaburi 5 mstari wa 3. Jina Bwana libarikiwe. Anasema Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu. Asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Asubuhi nitafanyaje? Utaisikia sauti yangu e Bwana. Asubuhi nitakupangia dua. Yaani maana yake wewe ndio wa kupanga unachotaka kifanyike kwa hiyo siku. Yaani kupanga dua hapa hapa, kama nilivyokuambia hivi, siku huwa inaamuriwa na wewe. Siku huwa inapangiwa na wewe. Sasa unapoiamuru na kuipangilia kwamba iweje, maanake unampangilia Mungu dua, kwa sababu hayo yote unayotamka, mtendaji na mtekelezaji ni nani? Ni Mungu. Ndio maana anasema kwamba Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Ukishapanga leo nataka iwe hivi, amani ya moyo wangu asiwepo mtu wa kuiondoa, furaha yangu asiwepo mtu wa kuiondoa, siku yangu ikawe ni ya furaha, siku yangu ikawe ni njema, siku yangu ikawe ni ya maongezeko, siku yangu ikawe ni ya mafunuo, siku yangu ikawe. Hakuna mtu ambaye anaweza akayapangua hayo, kwa sababu umempangia Mungu hiyo dua asubuhi. Jina Bwana libarikiwe. Asubuhi ni mlango. Asubuhi ni mlango. Kuna wakati nilifundisha maombi ya usiku wa manane. Asubuhi wewe unajua inaanza muda gani? Nikisema asubuhi usije ukafikiri ni saa 1, wewe unalala mpaka saa 1 ndio unafikiri ndio asubuhi. Jina Bwana libarikiwe sana. Napowika gimbi ndio asubuhi inaanza hapo. Umeelewa? Ndio wakati wa kuipangia, ya kumpangia Mungu dua. Ndio wakati wa kupanga ratiba ya maisha yako kwa siku hiyo inayohusika. Ndio siku ya kupanga ratiba zako kwamba unataka iweje hiyo siku. Si unanielewa vizuri? Alafu unakaa unaitazamia. Umeshampangia Bwana dua yako, umeshaipanga ratiba yako kwa mamlaka, kwa kutumia hizo kanuni tatu kuu, kwamba umeamuru, umetamka kwa imani, kwa maana kutamka kwa maneno ya kinabii, lakini umetumia mamlaka kwamba ninakuamuru wewe siku, lazima uniinamie, lazima unitii, lazima usikilize ninachokuambia. Leo sitaki kuona natoka kwenye kazi yangu eti nimeuza shilingi 10,000. Sitaki kusikia hiyo kitu. Nahitaji nianzie shilingi, yaani unatamka wewe mwenyewe, kama ni laki, kama ni nini, unatamka wewe. Unaipanga hiyo dua mapema asubuhi, alafu unakaa ukitazamia Mungu atafanya nini. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kila siku ni mlango wa njia kuelekea kwenye hatima yako, kila siku. Na mlango wote ili uweze kupita lazima kuna geti, si ndio? Lazima kuna geti. Na hilo geti ili uweze kupita si lazima ulifungue. Na ili ufungue geti si lazima uwe na funguo. Jina Bwana libarikiwe. Na funguo ni nini? Funguo si maombi.
Manake asubuhi yako au siku yako mpya ni lango la kuingia kuelekea kwenye hatima yako. Yaani unapiga hatua nyingine kuelekea kwenye hatima yako, kwa sababu ulikuwa na miaka 31 na nusu na masaa kadhaa na siku kadhaa. Sasa umeongeza siku nyingine, unaisogelea hatima. Sasa kama unaisogelea hatima iliyo njema, ni wewe ulivyoipangilia. Kama unasogelea hatima gani, lakini hatima ambayo Mungu alikupangilia haiwezi ikawa sio njema hata siku moja. Sina naelewa vizuri. Kwa hiyo ni lango la wewe kutoka, na lazima ulicommand kinabii lango lifunguke, na katika kufunguka lazima utumie funguo, na funguo ni maombi na neno la Mungu. Lazima uhakikishe siku hiyo umeipangilia kwa neno, kwa maombi, kwa dua, na unaiamuru ikuinamie, yani ikutii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna chochote, narudia tena, hakuna chochote ambacho kinaweza kutokea kwenye maisha yako ambacho hakijaamuriwa katika ulimwengu wa roho. Sasa amuru wewe kuliko uamuriwe na watu, kuliko uamuriwe na wachawi, kuliko uamuriwe na mizimu. Amuru wewe. Alafu wao wafunge, waambie hamna mamlaka nyingine yoyote. Mlango huu wa kuelekea kwenye hatima ya maisha yako napita mimi mwenyewe, na damu ya Yesu ikiwa imenifunika. Kusiwepo kina mkera wala mchawi wala jini wala nani atakayekuwa kinyume na mpango wa Mungu katika hatima yangu. Hayo ndio maneno ya kutamka kila unapoingia kwenye siku mpya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumia maombi. Maombi ni funguo, maombi ni mamlaka, maombi ni amri. Amri. Jina la Bwana mbarikiwe sana. Kuna maombi unamwendea Mungu kama unyenyekevu. Kuna maombi unaomba kama mamlaka ya kumwambia shetani, sikiliza, hii Ijumaa ni yangu, nimepewa na Bwana. Hii Ijumaa Bwana ananiwazia mema. Hii Ijumaa hakuna kitu chochote kitakachoinuka kinyume na mimi. Na kama kitainuka, basi ujue neno linasema wote watakao na hasira juu yangu kwa hii siku ya Ijumaa lazima angamie, lazima afadhaishwe, lazima akanyagwe chini. Hayo ni maombi ya mamlaka. Mwanangu, usiache siku ikajianza yenyewe bila kuipangilia sheria. Panga sheria, ipangie kanuni, ipangie wewe. Si umemsikia Ayubu alivyosema? Si umemsikia Ayubu aliposema? Unakumbuka alisemaje? Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Tena huyu Ayubu alikuwa anategemea kwamba tangu ulipookoka, tangu ulipokuwa na akili, tuseme tangu ulipofundishwa hili neno leo, huko inawezekana ulikuwa unafanya, neema ya Mungu ilikukuta ukalijua hilo. Lakini tangu leo mimi nakuuliza, utaiamuru siku yako tangu leo? Tangu leo utaiamuru siku yako inapoanza? Manake sio mimi. Biblia nasema, Ayubu anasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake? Umepangilia kutakapopambazuka, umepangilia biashara yako, umepangilia kazini kwako, umepangilia ni watu wa aina gani unataka kukutana nao siku hiyo, ni makauli gani unazotaka unazozikataa zisikutane na wewe. Unatamani watu utakaokutana na wewe wakuambie maneno gani ya baraka, wakutamkie maneno ya heshima. Hayo unapanga wewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mwanangu, mimi nataka nikuambie, Zaburi Zaburi ya 120 mstari wa kwanza, Daudi anasema nalimlilia Bwana katika shida yangu, nalimlilia Bwana naye akaniitikia. Yaani hakuna kitu chochote ambacho wewe unaweza ukapeleka dua kwa Mungu yeye asikuitikie. Wewe ni mtoto wa Mungu. Na kama uko kwenye njia kuu, jitahidi kuwa kwenye njia kuu ili akuitikie. Lazima akuitikie kama unatembea kwenye mfumo. Katikati ya usiku wa manane, amka, mshukuru Mungu. Alafu mwambie wewe ni Mungu wa haki. Manake nini? Manake yoyote atakayesimama kinyume na haki ya Mungu kwako asifanikiwe. Rashakatoko parata. Urapotoko parakata. Unajua kutamka tunaweza tukaona kama ni kitu cha kawaida sana, lakini ni uumbaji. Ni uumbaji. Mungu aliumba mbingu na nchi, alitamka tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini katika ulimwengu wa roho vilifanyika vile alivyotamka. Mpaka leo na sisi tunaumba maisha yetu ya kila siku kwa kutamka. Tunayajenga hayo tunayoyatamka kwenye msingi wa neno la Mungu. Tunajenga hayo tunayotamka katika msingi wa imani isiyo sita sita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mwanangu, usipotamka wewe unavyotaka siku iwe, watakutamkia. Watakutamkia. Wajanja watakutamkia. Unaofanya nao hapo watakutamkia. Watasema, yani wateja wakija hapa kwa Mungu yangu nasema hivi, wasimuone huyu. Wasione biashara yake. Vitu vyake wasivione kuwa vizuri. Wanatamka watu wenye mapepo yao. Na kama wewe ulikuwa hujajitamkia wewe, maana yake itakuwa hivyo. Unaona tu wateja wanakupita, wanaenda wananunua kwake. Jina Bwana libarikiwe. Na nikwambia wakati mwingine sio kwamba wana uchawi, maneno yale yanaumba. Wanayaamini maneno yao wanapoyaongea kwa kutumia mizimu. Yani wanaamini mizimu yao kwamba watakapotamka hivi ndivyo itakavyokuwa. Inakuwa kwa sababu ndio miungu yao, ndio mizimu. Kwa hiyo unafikiri mzimu, yani unafikiri mzimu katika ulimwengu wa roho asikia anachoambiwa na mtu wake? Anasikia. Watu wapite hapa wasione duka lake. Yanakuja ile mizimu ile inakaa hivi, inaziba hivi. Yaani wewe unakuja unaona, yani wewe uone kitu, kumbe kuna mgongo wa mzimu pale. Umeziba duka lako lisionekane. Umeziba uso wako usionekane. Yaani hauna kibali kabisa, yani wamekuziba. Wamekupaka majivu. Wewe unafikiri uso wako mzuri, ukiangalia kwenye kioo unajiona mzuri, lakini wamekupaka majivu. Hujajitamkia wewe kujisafisha kwa damu ya Yesu. Poshala malaka potara. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umuhimu wa kuanza siku pamoja na Bwana. Mwanangu, anza siku pamoja na nani? Acha uvivu mwanangu. Huchukui hata dakika 5. Kama ni mtu wa imani, dakika 5 zinakutosha kupangilia mipango yako ya siku nzima. Amen. Nimekuambia wakati mwingine haya mambo katika ulimwengu wa roho, hata ukiwa unawaza, unanielewa? Yanachukuliwa. Sasa kama uko kitandani unawaza kwa habari ya hii siku itakavyokuwa njema kwako, unaiwazia mema hiyo siku, na yenyewe yanachukuliwa. Lakini kama upo unawaza mambo tu, yani huna chochote unachokiwaza, upo tu hapo. Maana watu wanakupangilia. Akitoka tu asubuhi ajikwae kidole kimuume mpaka ashindwe kwenda kwenye biashara yake, mimi niuze. Akifika tu kazini, bosi amkasirikie tu, akimwangalia tu hivi amchukie tu bila sababu. Hayo yanatamkwa, yametengenezwa, yamepangwa katika ulimwengu wa roho. Halafu wewe ni mtoto wa Mungu.
Roho Mtakatifu muumbaji anakaa ndani yako. Hoshalai baraka tokopata. Mungu akupe nini? Mungu akupe nini mwanangu? Sasa mimi nifanye kazi ya kukuombea uinuke. Halafu utakapoinuka we hauna protection yoyote unaifanya, haujizingiri na kujitamkia mema. Na kama nilivyokuambia, unapoinuka, yani unapokwenda juu, unapokwenda juu inatokea nini? Nimesema ukiinuka tu hivi inatokea nini? Gumzo. Watu wanazungumza habari zako, asiye fulani siku hizi yuko vizuri, fulani siku hizi yuko vizuri, amefanikiwa, sijui nini. Hey, hey. Gumzo. Lakini wakati huo upande mwingine una target. Yaani kadri unavyoinuka gumzo zinaongezeka na target zinaongezeka. Shushe chini. Parasakatoko parakata. Zaburi 24 mstari wa 7 takuwa andiko letu la mwisho. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate ingia, apate kuingia. Inueni vichwa vyenu enyi malango. Wewe ni malango ya kuruhusu Bwana wa mema apite, Bwana wa baraka apite. Inua vichwa vyako, tamka Bwana wa baraka, fungulie milango. Yaani milango, malango ya milele yaingie. Milango ya milele ni nani kama sio Yesu? Mruhusu Yesu aingie, tawale. Mwambie Yesu, tawala maisha yangu. Damu yako ifanyike msaada kwangu. Damu yako ikafanyike moto kwa yoyote atakayesimama kinyume na mimi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu naomba tusimame. Tosha la baraka potoko parakata. Tasheli molika potokosha. Ianze siku yako kwa kujitamkia. Ianze siku yako kwa kuipangia ratiba. Ianze siku yako kwa kuiambia unataka nini. Panga sheria, amuru, omba kwa mamlaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Panga sheria, amuru, omba kwa mamlaka. Wewe unaweza ukafikiri wewe ni mtu mdogo sana. Wewe unaweza ukafikiri wewe ni mtu mdogo sana, lakini wewe nikwambie hivi, kauli yako is very powerful. Neno lako ni uumbaji. Sasa kama unapuza, wacha watu wakupangie maisha utakayoishi kwa kila siku. Wacha watu wakupangie. Kila siku unagombana na watoto, unagombana na mke, unagombana na mume, unagombana na majirani zako, unagombana moyo wako wenyewe, unagombana wenyewe kwa wenyewe, unajitazama hivi, unajikinai, unajichukia kwa sababu hujajitamkia lolote katika ulimwengu wa roho. Wametamka wengine. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Tosha la malakato. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili linatokea. Na kadri gumzo linapotokea ndipo na target za kukuwinda zinapotokea. Umeongezeka katika roho, nafsi yako yenyewe inafanyika kuwa gumzo. Shetani anakutarget kuhakikisha amekutoa kwenye hiyo line, amekutoa kwenye hizo baraka. Kwa hiyo mwanangu, naomba ukatamke kwa kumaanisha na kwa uchungu kabisa kwamba kila chochote kitakachoinuka kwa lengo la kunitarget ili kunirudisha chini kiroho, kunirudisha chini kiuchumi, kunirudisha chini kibiashara, kunirudisha chini kiamani, kunirudisha chini katika amani ya ndoa yangu, kunirudisha chini kwa vyovyote vile, target zao zikashindwe katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Mungu kwa uchungu na kwa kumaanisha katika jina la Yesu. Baba uishie milele, watoto hawa wa mji wa makimbilio, I believe kwamba wewe umewainua. I believe kwamba wanaongezeka katika roho, katika imani wanaongezeka. Lakini Mungu, yule muovu aachi kutarget, yule muovu aachi kutarget na kuona jinsi ambavyo anaweza kufanya kuwashusha chini. I command by the blood of the Lamb and the word of the testimony, nothing can stand against these members of this church in the name of Jesus. Every calamity and manipulations, delaying and strategic, in the name of Jesus, Shopata Kalamaso, I destroy them. Blood of begotten Son Jesus, I release it to you. Lato sheli malakapoto pashala malakatoko parata. Mizimu, mizimu, mizimu ya ukoo upande wa baba na mama ambao umeniwekea mipaka nisivuke hapo nilipofikia, kwa jina la Yesu ninaiamuru leo, ninaiamuru leo, haina sehemu wala mamlaka katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo, kila silaha itakayofanyika juu yangu kwa lengo la kunishusha chini, kwa lengo la kunitarget ili nishuke kutoka kiwango nilikofikia, kwa jina la Yesu ninaamuru haitofanikiwa. Damu ya Yesu kama silaha izidio silaha zote ikashuke na kuangamiza. Damu ya Yesu kama moto ukateketeze. Damu ya Yesu kama silaha kuu ikashuke na kuangamiza. In the name of Jesus. Toshala karapoto kosheri marekata karaposo kuparakata shelila mole amatakanteti shelia malakato. Kila atakayeona hasira juu ya mtoto wa mji wa makimbilio, I command in the name of Jesus, fire of Holy Spirit, fire of Holy Spirit, I release it to you. Tosheli maleka poto. Ninyi mizimu ya ukoo, enyi wachawi, enyi mapepo kutoka milimani, na kuamuru kwa jina Yesu, huna nafasi, huna nafasi. Roho za ucheleweshaji, huna nafasi. Roho za target, kutarget maisha ya watu, kutarget baraka za watu, kutarget baraka za watu na kushusha kuzimu. To parakate koshoko parapata. In the name of Jesus. Restoration. Restoration. Everything that have been stolen in your life, I restore. I restore now. In the name of Jesus, I restore now. Posheke takaporoko tokopata. Rashekeria marakaparakata. I restore now in the name of Jesus. Mizimu na kupiga na kupiga kwa kishindo na kung'oa. Roho ya kutokuamini naing'oa. Roho ya kutokuamini naing'oa kwa jina la Yesu. Acha kufuatilia watoto wa mji wa makimbilio. Tosheli malika potoko palaka takate tite shelima. Baba Mungu ishie, tamka juu ya watoto hawa. Mungu wangu, unapangilia maisha yao yakawe ni maisha ya kukutumainia wewe. Wakajitamkie mema kila itwapo leo, wakaamke usiku wa manane na kukushukuru na kukuita wewe Bwana wa haki, wakukuita wewe Bwana wa haki, ukasimame pamoja nao kwa siku inayoanza, siku mpya, siku iwe ya baraka, siku iwe na ulinzi wa kutosha, siku iwe na mafunuo, siku iwe na baraka nyingi kwa jina la Yesu.
Mungu wa mbingu na nchi, wapate kibali, wapate kibali kwa jina la Yesu. Wainulie watu wenye influences zao, watamke mema juu yao kwa jina la Yesu. Watamkie mazuri, wayatamkie mema kwa jina la Yesu Kristo. Toshela molika pataka parakata. Shelia mataka toko poroko pata. Rishiria mosoro parakata kapo sholomo ayaka shekenta tiporomo soko parakata. Yasakotoru parakata karakati karaposho. Tayama rika potoko pata. Shia potoko. Omba, omba, jitamkie mema mwanangu, jitamkie bwanangu, panga ratiba jinsi unavyotaka maisha yako yawe. Jipangie ratiba, jipangie wewe na simama katika hayo. Mungu wetu ni mwaminifu. Amuru ulimwengu wa roho ukusikie. Amuru ulimwengu wa roho ufuate ratiba zako na amri yako. Kwa jina la Yesu, amuru sasa. Tosha la malaka toko porokoto. Porokoto patate sheri marakatoko toporo. Rakashakata kaparakata parakati porokoto shatiri mantaya marakata. Tosha la malaka poropata. Father, I thank you. Lord, I magnify your name. Thank you for your guardian and security. Thank you for your salvation. Thank you for your knowledge. Thank you for your wisdom. Toshala molo kupata kate. Ripasianta parakato. Asante kwa kutufundisha Baba. Naamini watoto wako watajipangia ratiba ya maisha yao kuelekea katika hatima yao. Baba, yatapangwa na wao wenyewe kwa sababu umewapa elimu, umewapa ufahamu, umewapa maarifa. Toshala malaka toko poroko toko poroko toko poroko to tashala malaka tekete rishakatoko ramasa. Amuru siku yako, amuru wiki yako, amuru mwezi wako, amuru mwaka wako, amuru maisha yako torapa sakata unavyotaka yawe. Every demonic power and opposition power will never succeed. Wote washuke chini, wasifanikiwe kwa namna yote. Washushe chini kwa jina la Yesu. Mamlaka hizo unazo. Kataa roho yoyote inayokufuatilia, roho ya ucheleweshaji, roho ya mipaka, roho ya mizimu, roho za mapepo, roho za kichawi, zote zinazozifuatilia kufuatilia, zitamkie, ziamuru, hazina nafasi katikati ya maisha yako. Tosha la malaka toko parakatakara pantati terebo soko parakata parakati porokotu sholia mataka shelia mataka toko parakata. Father, I thank you. Toshi, release your power of Holy Spirit now. Flow of Holy Spirit take place now. Tosheli ma takapato. Damu ya Yesu peke yake ndio silaha kuu kuliko zote. Amuru damu ya Yesu itembee katikati ya maeneo yote yaliyokuwa magumu kwako. Yote yaliyokuwa magumu kwako. Damu ya Yesu inaangamiza, inateketeza, inang'oa, hata viambaza inaangusha chini. Geti za chuma zinafunguka, kufuli za shaba zinaachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ulizopewa. Toshala malakata. Everything shall be possible to you according to the authority that you have been given. Toshala malakoto. Kumbuka neno la Mungu katika Luka 10:19. Kumbuka, we have been given authority. Toshali malakato poroko potoko lakakaka sheketaka lakoto lakashaka lakatakataka talaka shokolomolo likeshi likalika masaka ya malaba yashiki likatoko shokolo ya masaka dakaposokura papapa tashiele molikapata. Katika jina la Yesu. Omba kwa ajili ya taifa letu Tanzania. Omba kwa ajili ya taifa letu Tanzania. Omba, omba kwa ajili ya viongozi wetu. May God release a great wisdom, understanding and knowledge upon them. Mungu achilie hekima kuu, hekima iliyo kubwa kwa jina la Yesu. Toshili malakato. Mungu achilie hekima juu yao. Mungu awape ufahamu, Mungu awape maarifa kwa jina la Yesu Kristo. Wasiongozwe kwa pressure za watu, bali waongozwe kwa pressure yako Mungu wa mbingu na nchi. Toshili malaka toko parakate.
Likashekeli kariamosokoto. Release your great wisdom upon them. A great understanding and knowledge. Power of knowledge. Toshala motoko potoko palakata. Likeshelila lila la makatakapo. Toshilia malakataka shekelila. Lakashukula pataka. Kwa hekima hiyo hiyo Mungu akupe wewe katika maeneo yako ya kazi. Mungu akupe hekima ya juu kujua jinsi ya kuenenda sawasawa, ili usikwaze watu, ili usiharibu, ili usifanye vibaya. Kwa hekima hiyo hiyo Mungu akupe kujua jinsi ya kuiongoza familia. Kwa hekima hiyo hiyo Mungu akupe jinsi ya kuiponya ndoa yako. Kwa hekima hiyo hiyo Mungu akupe jinsi ya kuishi na wazazi wako. Kwa hekima hiyo hiyo Mungu naye akupe wewe toshala la potoko, wewe rakata kapuna, wewe toshili marakata. Bwana akupe hekima, maarifa, ufahamu. Itosholi lali malakata kashekeli kalila lolobosokoto. Prakata prakati prokoto. Pashilia malakate. Katika jina la Yesu. Omba kwa ajili ya kanisa letu Tanzania EAGT. Omba kwa ajili ya kanisa EAGT Tanzania. Omba kwa ajili ya viongozi wote ngazi ya kitaifa mpaka kanisa la mahali. Toshili maleka potokota. May God release a great wisdom upon them, a great understanding and a knowledge. In the name of Jesus. Toshili malakato potoko shokola. Kamati kuu, halmashauri kuu, maaskofu wote, ngazi ya kitaifa, kanda, majimbo, wachungaji, washirika, wazee wa kanisa, wote kwa nafasi zao, wajalie neema ya ufahamu na maarifa katika jina la Yesu. I believe, Lord Jesus, you hear our prayer and you are going to do more than what we pray to you. Itosheli malakatokoba parataka parakata. Thank you, Father. Thank you, our Master. Thank you, our King of the King, Lord. Do not leave us alone. We are expecting a manifestation from you. Manifest before us, O Lord. Potoshala malakata. Yes.
Yeah.
Yes.
Cha uhai wangu.
Yes.
Hallelujah. Hallelujah. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Hallelujah. Hallelujah. Wewe ni chanzo cha uhai wangu.
Amen. Amen. Mungu aishie milele katika jina la Yesu na akakujalie neema ya kukumbuka kuitabiria siku yako kila itwapo leo katika jina la Yesu. Kumbuka tena neno hili ya kwamba ratiba ya maisha yako yako chini ya uamuzi wako, yako chini ya mamlaka zako, yako chini ya amri yako utakapokuwa umeipangilia mapema asubuhi katika jina la Yesu. Na kumbuka, usipopanga wewe watakupangia wengine. Usipopanga wewe shetani atakupangia. Usipopanga wewe shetani atasimama kuhakikisha anaharibu siku yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kama wewe utasimama na kuipangilia sheria jinsi unavyotaka iwe kwa mamlaka zile ulizopewa, na kwa kuwa wewe ni mtoto wa Mungu unayo haki, itakuwa kama ulivyopanga katika jina la Yesu. Mungu akujalie ujasiri, Mungu akujalie kuelewa na kuamini, kwa sababu wakati mwingine unaweza kujiangalia ukaona wewe ni mtu mdogo, lakini unachokitamka Kina nguvu kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bila kusahau, kadri Mungu anavyotuinua ndo target za shetani zinavyoongezeka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ukisikia habari njema zinazungumzwa juu ya kanisa lako la Mji wa Makimbilio, jua ya kwamba na target za shetani na zenyewe ziko kazini. Prosha kataramakaya. Inamisha kichwa chako. Mungu wetu, Baba yetu, usiyeshindwa na jambo lolote, tunakubariki tena na tena. Asante kwa watoto wako, asante kwa yote ambayo Mungu watoto wako tumetamka mbele zako, e Mungu. Kwa imani kabisa tunajua umetusikia na mbingu zimesikia na falme zote zimesikia, na kwamba Mungu yote tunayasubiri yatendeke kama tulivyoyapangilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Baba kwa wakati huu watoto wako wanatawanyika, naomba tawanyika na kila mmoja. Neema yako izidi kuwa pamoja nao, zidi kuwafundisha kwa ufahamu na maarifa, Yesu, wapate kujua haki zao za msingi mbele zako, e Mungu. Kwa machache haya nimeomba, Roho Mtakatifu, yaliyo mengi tenda mwenyewe kwa rehema zako, katika jina la Yesu. Mtu mmoja na aseme amen. Amen. Mungu akubariki. Nenda na amani ya Bwana.